Na mimi
Hapana.
unaweza ukaja hapa.
Ndio.
Unatamani kuja hapa?
Ndio.
Unasikia? Sikiliza. Wewe mweke mic. Bwana asifiwe. Masudi unamjua?
Ndio.
Ni mganga.
Ndio.
Alikutibu.
Ndio.
Bwana asifiwe. Mke.
Namfahamu.
Naye ni mganga.
Ndio.
Naye alikutibu.
Ndio.
Nyumbani kwako kuna kiti.
Ndio.
Sasa mimi leo nataka nikuombee, maana wewe unaanguka na kuzimia tu,
Nimeanza siku chache tu.
unakuwa unazimia.
Ndio.
Unajua ni kwa sababu gani?
Sijui.
Hujui?
Ndio.
Kuna vitu vyako vya kishirikina viko wapi?
Niliviacha kwa huyo mama Mbuke.
Uliviacha kwa huyo mama Mbuke.
Ndio.
Na Bwana asifiwe. Na anaomba uende kwake ili uvifate. Hakuiti uende.
Aliniita siku ya Jumanne ambayo nimekuja kanisani.
Sasa akakwambiaje?
Akanipigia simu. Akaniambia natakiwa nivifuate hivi vitu nikabidhi tena.
Leo ni Jumangapi leo? Katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia hivi. Wiki iliyoisha siku ya Ijumaa aliwasha udi tatu kumwita huyu binti, na anachomwitia kuna kombora ambalo alikuwa ameliandaa kumnyang'anya nyota yake likafeli, kwa sababu huyu binti ana nyota kubwa sana ya utajiri. Angekuwa na kalamu angeandika. Sasa lile shambulizi limezaa tatizo moja kwamba samahani kwa lile, mpaka sasa hivi Mungu amenituma nimwombee. Kuna hali ya kuwa natoka tu haja bila mpangilio. Hiyo hali huioni mama?
Naiona. Haja ndogo.
Haja ndogo.
Naanguka kuanzia saa 6.
Eh? Eh?
Naanguka kuanzia saa 6 usiku.
Kuna majini yanaitwa kumfuata. Hata hapa wakati wa maombi haya waligundua. Nikiwa nawaambia hivi, huwa nasafiri katika ulimwengu wa roho. Muwe mnaelewa. Sasa kuna kitu kimoja tu cha kufanya. Kifo alichokiandaa kwa ajili ya huyu binti tunakituma hivyo hivyo afe yeye. Jambo tu la kufanya, binti, naomba nenda na hebu nenda, chukua nani, nenda kakusanye vyote kabisa, leta hivyo viti nikuombee. Hautaona upumbavu wa kijinga tena kuanzia leo. Pigie Yesu makofi. Naomba binti, acha tu mkoba wako hapo, naomba uende mkalete, kakusanye kila kitu mle ndani. Jamani, hebu gonga makofi kwa Bwana. Haleluya.